Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote hayo na jitihada zote zinazofanywa, chuo chetu kinakabiliwa na changamoto mbalimbali, na kati ya hizo ni hizi zifuatazo. Kwanza, upatikanaji wa ardhi ya kutosha kwa ajili ya shughuli za kilimo, uchumi mdogo uliozorotesha kusimama kwa ujenzi wa uzio wa chuo, ukosefu wa miundombinu ya kisasa kama vile barabara ya kufika chuoni, hasa wakati wa mvua ambapo barabara mbovu inasumbua. Kuondolewa kwa udahili wa mwezi wa tatu March intake, ukizingatia kuwa ni malengo yetu ifikapo Septemba 2027 kuanza kutoa shahada ya kwanza, yani degree.
Mhandisi, nipo kwenye mahafali hapa chuo cha Dides Nzuguni, karibu na shule ya msingi Nzuguni B. Unapajua?
Zoni B nafahamu.
Haya, sasa tuna ujenzi pale barabara kilomita 12. Ile kilomita ndio ile kilomita 1 ya kwenu kwenye TARURA na 6 zilizoongezwa Mheshimiwa Waziri Ummy zinasogea sogea karibu na junction ya kuja kwenye shule hii.
Kilomita 12. Ndio.
Lakini kutoka hapo kwenye junction ya barabara kubwa kuja kwenye hichi chuo, na pana chuo cha kilimo hapa kizuri kabisa, lakini mazingira yake nimeyapita hayako rafiki.
Ndio. Ndio.
Naona pia sura ya maji kutuama wakati wa mvua.
Basi tutafanyia kazi kiongozi. Unajua hizo barabara nadhani ni michoro yake ndio iko kwenye final. Sasa.
Michoro ipo hapo, kuna mtu wa Yanga anaharibu mambo hapa sasa. Ndio mhandisi. Haya, mimi nitaendelea naye, lakini mmesikia nimepeleka taarifa. Serikali ya awamu ya sita ni serikali ya kazi. Kazi fanya nini? Kwa hiyo nitakuhakikishia mkuu wa chuo huyu bwana atakuja hapa kesho aone hiyo barabara, alafu atatuletea estimate, alafu tuone namna ya kuendelea kushirikiana. Hii ipo kwenye uwezo wetu. Dodoma oye! DDS oye! Kwa hiyo hii ya barabara sisi tumeichukua na tunaifanyia kazi mara moja, kwa sababu population ya hapa na mnazalisha wataalamu, na kimsingi huduma hizi ni za serikali, kwa hiyo mnafanya kwa partner na serikali, sivyo? Kwa hiyo tuna wajibu wa kushirikiana. Lakini pia huku kuna wananchi wengine wanaokaa nao pia wana haki ya kutumia barabara nzuri. Kwa hiyo sijawaahidi lami tafadhali, lakini angalau barabara hiyo ipitike vizuri kwa kiwango cha changarawe na waitie kwenye plans hata pengine za lami kwa siku za mbele, ni kitu watakiona wataalamu na kutushauri.